Yes, of course. Haya bana. Basi ndugu yangu niwaambie hapa nilipo ni Mikumi Magomeni jijini Dar es Salaam. Ndio SIZI Kitaa leo ina ripoti kutokea pande hizi hapa, na unaruhusiwa kisheria. Mimi naweza nikalala hapa, lakini usichezee barabara. Sawa bana. Leo mimi nakupelekeni mtaani na kinachonileta mtaani huku ni kutaka kujua, of course tusiwe waongo. Jua ni kali sana jamani, si ndio washikaji zangu eh? Jua ni kali kweli kweli, lakini huku mtaani watu wanauelewa gani wa mambo ya kunywa maji na vitu kama hivyo? Kwa sababu ukija kwenye wataalamu wanakuambia usizidishe lita fulani za maji na vitu kama hivyo, unywe lita fulani za maji vitu kama hivyo. Je, huku mtaani watu wote wanajua au vipi? Siwezi kuwafikia wote, lakini kwa wale wachache watuambie wao wanakunywa maji lita ngapi, na hususan hali ya hewa imezidi kuwa noma na nusu, si ndo maana yake bana? Haya, hata wewe ambao unanitazama sasa hivi, ingia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika Simple the Boy 1, niambie wewe binafsi yako, kwako unakunywa maji lita ngapi eti? Karibu.
Iona iko sawa,
Acha uchama au unataka kutugawa?
Maana kwa wapinzani naona mwamba karudi.
Mama anaupiga mwingi we, magoli ya vichwa kajirudi.
Jua lile, jua lile, jua lile, literemke mama, jua lile.
Uko sawa
Niko sawa kabisa.
bana? Hivi kwa siku unakunywa maji lita ngapi?
Lita kama 3 hivi au 4.
Lita 3?
Au 4.
Lakini kiutaratibu, unajua kidaktari, kikawaida tunatakiwa tunywe lita ngapi kwa siku?
Kama lita 7 hivi.
Kwa nini wewe unakunywa lita 3?
Sometimes unajua ni changamoto. Unatoka hapo naenda hapa. Kuna kuta hata ule muda wa kunywa maji pia, hata sometimes binadamu unaweza ukasahau hata kula. Unaweza ukawa na njaa lakini hata ile kula yenyewe pia umeisahau. Kwa hata kwenye kunywa maji pia napo ule time ya harakati ulikopo nao na kwa hauna, kutokana maji yenyewe pia unaweza ukawa nao mbali. Kwa unaweza usianywe kwa muda ule. Kipindi ambacho unaenda kuyanywa hayo maji unakuja ukute hauwezi ukanywa lita zile ambazo umepangiwa kisayansi. Unaweza ukanywa lita 1 ukatosheka ukapumzika. Sasa wakati unapumzika inategemea unapumzika muda gani. Usiku unakuta ushapumzika, umeshalala usiku, siku imeisha.
Bana, mimi nashukuru sana bana.
Fresh.
Pamoja sana. Asante sana bana. Pita mwanangu hapa kidogo. Pande gani hizi?
Hii Mikumi.
Mikumi. Wewe ndo maskani yako?
Ah, mimi napita kitembea tembea.
Unanyosha. Umetoka Karume hivi.
Eh.
Ah, nakubali mwanangu. Wapi mwisho?
Mpaka Tabata huko.
Tabata. Yaani unapiga hivi. Eh bwana wewe sasa kwa sababu ya hali ya hewa. Hii unaifanya kila siku?
Eh, kila siku ndio biashara.
Hadi jua lilipokuwa kali kali hapa.
Eh, napiga tu kazi.
Yaani jua kali na unapiga nalo.
Eh, tafanyaje sasa?
Kwa siku unakunywa maji lita ngapi?
Kwa siku naweza nikakunywa maji kama lita 3 hivi.
Kwa siku.
Eh.
Na utaratibu wako wa kunywa maji ukoje?
Ah, nikipumzika nikiona nimetembea sana na kiu napumzika na kunywa maji. Eh.
Wakati wa kula?
Ndo kama hivyo tena ninapopumzika ndo nakula.
Ah, wewe wakati wa kula ndo unapumzika.
Eh, napiga maji, napiga chakula fresh.
Lakini kikawaida kwa unavyoelewa wewe, binadamu anatakiwa kunywa maji kwa siku lita ngapi?
Lita 5.
Lita 5.
Eh.
Hiyo ni kidaktari kabisa.
Yaani ndo binadamu anatakiwa anywe maji kiasi hicho.
Maji yana faida gani?
Maji yana faida mengi sana mwilini. Eh.
Mimi nashukuru sana.
Ah, poa, haina shida.
Wewe mzee wa naniliu, mambo vipi? Mzee wa kuuza vitu. Mambo gani haya?
Ah, pweza.
Ah, pweza.
Eh.
Unapiga nao town hapa.
Kama kawaida.
Sema misele yako hii.
Hamna, mimi nafika mpaka Mabibo.
Ah, Mabibo sokoni kule.
Eh.
Wewe kwa siku maji unakunywa lita ngapi?
Maji nakunywa hata lita 3.
Eh. Hata lita 3.
Eh.
Lakini unajua kiutaratibu mtu anatakiwa kunywa maji lita ngapi kwa siku?
Lita 5.
Lita 5.
Eh.
Yule ambaye hanywi kabisa hata lita 1 unamshauri nini?
Anywe maji kwa wingi.
Kwa nini?
Sayansi ndio inavyosema na wenyewe wataalamu.
Dada, samahani nitakuomba, eh?
Wenyewe waliosoma, mimi sababu mimi elimu kidogo ni changamoto. Kwa hiyo waliosoma ndo wanasema hivyo. Eh, navyojua mimi.
Haina noma.
Haina shida bro.
Sawa kabisa. Bana, mimi niko zangu kitaani, piga piga zangu mastori kidogo na nini.
Kama kabu.
Eh bana, ndiye mnacheza mpira?
Yeah.
Ah, nimeona tu mikate wenu nini vipensi na vitu kama hivyo. Lakini mishe gani mnapiga mbali ya mpira?
Da, hapa saizi misha hatuna, ndo tupo tunahangaika tu hapa na pale.
Mnapiga mnacheza mpira timu gani?
Ah, tupo Mwenge pale Lugalo.
Ah, Lugalo pale. Unaitwa nani?
Innocent Faustin.
Na wewe?
Naitwa Wilfred.
Mmesha kujaribu kwenda kwenye matimu ya Ndondo Cup na nini? Ah, mshakipiga?
Na mara mwisho jana tumeenda kwenye finali Bagamoyo.
Ah, mmekula ndondo kama haya.
Za 15,000 20 zile.
Sio mbaya, maisha yanaenda. Jua kali kama ambavyo tunaona, mazoezi ni mengi kwa siku, kila mtu binafsi yake anakunywa maji lita ngapi? Wewe unakunywa maji lita ngapi kwa siku?
Mimi lita 4, lita 3.
Kwa mimi naweza kusema kwamba asubuhi naweza kupiga lita 1, mchana lita 1, usiku lita 1.
Lita 3.
Ya jumla 3.
Lakini mkiwa mazoezini pale si kuna kuwaga na watu ambao ni wazuri wanakuwa kama na madokta wa viungo na nini na nini. Kwa utaratibu binadamu anatakiwa kunywa maji lita ngapi? Kwa wewe ukiwa unaelewa kama kijana wa mtaani.
Kwa mimi ninavyoelewa binadamu anatakiwa kunywa maji kwa siku lita 3, asisipungue, yani zisizidi zaidi ya lita 3 au zisipungue lita 3. Kwa sababu asubuhi anaweza kanywa lita 1, mchana kanywa lita 1, kama hana shughuli yote ya kufanya usiku akanywa lita 1.
Haya, ile amelijibu yeye. Wewe unavyohisi kwa vijana wengi ambao tuko mtaani, kwa siku anakunywaga lita ngapi?
Vijana wengi ni changamoto kwa sababu hizo mambo hawazijui. Ila kiafya zaidi kwa sababu si hata mwalimu anatuambia kipindi kama hiki cha jua kali inabidi ujitahidi kunywa maji, yani ujitahidi hata lita 3, lita 3.5, kwa sababu jua lenyewe ni kali, kwa hiyo inabidi maji yawe mengi kwa sababu unapofanya kazi jasho linatoka kwa wingi, inabidi maji na yawe yanaongezeka mwilini.
Mimi nashukuru sana wanangu.
Poa bro.
Bana, mimi niwatakie kila heri.
Pamoja bro.
Haya bana, pamoja sana bana. Bana, mimi niko zangu Magomeni Mikumi, leo nimekuja kutembelea hapa kwa ndugu zangu. Eh bana, mambo vipi rafiki yangu? Unashusha unapandisha? Kwa siku unakunywa maji lita ngapi?
Nashusha ndugu yangu. Lita 5.
Lita 5.
Kaka.
Ah, una hasira wewe.
Na si anakunywa lita 4.
Dereva wako? Kwa nini yeye lita 4?
Lita 4 anakaza kupiga kelele.
Sawa, nashukuru sana bana. Pamoja sana. Ya, dadangu huyu hapa. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hivi kwa siku unakunywa maji lita ngapi wewe? Na hali ya hewa hii ya joto.
Ndo ndogo naona namaliza.
Naam?
Namaliza ndo ndogo.
Wewe nisikilize, ndo mtaani na kwenda zangu break, nikirudi tutaendelea kupiga story na ndugu zetu. Gerard, wewe kwa siku unakunywa maji lita ngapi?
Maji nakunywa kama lita 3.
Lita 3. Kweli?
Ya uhakika.
Lakini kisheria wewe labda ile unajua kama kitaalamu huku mtaani, kisheria ile kidaktari daktari tunatakiwa kunywa maji lita ngapi?
Maji unakunywa kutokana na kilo zako, so wajua. Ila kutokana na kazi zetu za juani lazima ujue maji mengi. Sio, nielewa. Sometimes una force kunywa maji mengi hata kama zitazidi kilo, lakini inabidi unywe maji mengi kutokana na jua nini. So
Unajua faida za maji? Kunywa maji unajua faida yake?
najua.
Kwa yule ambaye hajui, ni nini faida yake?
Kunywa maji cha kwanza, ngozi yako kwanza inakuwa nyororo. So unajua mazingira fulani nini yanakuwa fresh, so unajua.
Mazingira yapi hayo?
Nguvu ya.
Nguvu za kiume.
Hapana, nguvu tu kama nguvu. Maji si unajua ni uhai. Ya.
Haina noma mwanangu Gerard. Eh bwana, nimemwona mwanangu hapa kala nakuja hapa, nimemwona mwanangu kavaa sweta fulani na rangi ya pink lakini mwezi kabisa. Eh bwana, mambo vipi dogo?
Safi.
Mzuka mwanangu.
Oh, baridi vipi?
Ndugu nyie.
Ndugu eh.
Mmetokea wapi?
Dodoma.
Tanzania hii, Dodoma.
Dodoma, Dodoma.
Ah, wewe ndo unaenda leo.
Hamna.
Ndio umeingia.
Nimekuja kwa mjomba wangu tu.
Ah, mjomba nipe tano mwanangu kama kawa. Naona una iPhone.
Kama kawaida. Ah, opo hii simu ya mjomba hapo.
Mjomba. Eh bwana, kwa siku wewe unakunywa maji lita ngapi?
Kwa siku mimi nakunywa maji lita 3 mpaka lita 4.5.
Wewe?
Mimi lita 3 tu.
Mara tatu zinakutosha. Mkubwa hapa kwa siku unakunywa maji lita ngapi?
Inategemeana, mimi lita 3 kawaida.
Kawaida tu.
Lita 3, lita 2.5.
Unajua kiutaratibu mtu anatakiwa kunywa maji lita ngapi kwa siku?
Kawaida tukua mtu unywe lita 3 au lita 4.5 kwa siku. Kutokana na kazi yenyewe unayoifanya. Sasa kutokana mimi na kazi yangu ninayofanya kwenye jua kali, kwa siku ndio maana mpaka nakunywa lita 4.5.
Haya bana. Mimi nashukuru sana. Niko hapa kama ambavyo unaona, sitaki kwenda mbali sana kwa sababu mzunguko wa ndugu zangu niko nao hapa. Of course kuna mama muuza miogo, mama yetu muuza miogo mizuri mitamu. Mama, shikamoo.
Mahaba kwema, wazima.
Mzima. Jua kali lakini uko kwenye moto na tunapambana watoto waende shule.
Nahangaika, fanyaje?
Maisha ndio kabisa kabisa.
Maisha ndo haya haya.
Kwa siku lazima
Ehe. Lazima upambane baba, bila kupambana itakuwaje?
utoboi.
Utoboi, lazima upambane.
Kwa siku unakunywa maji lita ngapi?
Kwa siku. Kwa siku mimi nakunywa lita 1.5, 1.5 mara mbili, na usiku nakunywa lingine mara tatu, yaani lita 1.5 mara tatu.
Lita 1.5 mara tatu. Ah, sio mchezo.
Usiku lazima ninywe, na saizi nakunywa mawili.
4.5 hiyo.
Iwe mvua isiwe nini, mimi nakunywa maji tu.
Una time. Kwa yule ambaye haelewi faida ya maji huku kwetu mtaani, faida ya maji ni nini?
Faida ya maji.
Kunywa maji.
Kunywa maji faida yake nyingi, kwa sababu kwanza damu haitembei bila maji. Kunywa maji damu ndio inatembea vizuri. Unatoa hata maumivu ya vichwa, unakuwa umwi umwi. Na seka zetu za moto lazima unywe maji mengi. Nasaidia na jioni unakunywa maziwa.
We hatari kabisa. Mama nani hapa?
Mimi naitwa Mama Salma.
We
Mama Salma, mama wa Simba.
mama mwenye kibao chako cha Simba.
Ndio maana niko kwenye tawi hapa.
Ya baraka.
Niko kwenye tawi la Simba.
Na muogo shilingi ngapi?
Mama, muhogo mimi nauza 100 tu, hatuna bei, 100 tu. Maisha yenyewe magumu.
Baraka kabisa.
Tamuuzia mtu 200 itakuwaje?
Baraka kabisa. Nitafutie chumvi nionje muogo.
Onja muhogo kaka, muhogo mzuri huo.
Tunakula miogo, vyakula vyenye ubora mwilini, vyakula vya asili tukichanganya na madagaa kama hivi, usifanye mchezo wewe mama ntilie nkalie mbali kabisa. Umeona? Tunakula miogo ili tuwe na nguvu. Watu nguvu zinapotea kula za kiume, tunakula vitu vya ovyo kwa ovyo. Kwa hiyo kila miogo wewe unakuwa strong kama muogo mwenyewe.
Hiyo mingapi umekula?
Hii 10 mwanangu hii hapa, hii 10 napiga mwanangu mchana hapa kwa upe. Na hii ukipiga baba mpaka haya kiondoke mpaka saa 12 jioni.
Miogo 10 buku.
Miogo 10 buku, dagaa hawa buku. Ukipiga na juisi pale moja mwanangu, ukipiga na mimaji buku 3 umeishi.
Kwa siku unakunywa maji lita ngapi?
Kwa siku napiga maji kama lita 2 hivi. Au lita 3, lita 1.5 nakunywa mara 2.
Wewe kwa siku unakunywa maji lita ngapi?
Mimi kwa siku nakunywa lita 3.
Lita 3.
Yeah.
Unazimudu?
Nazimudu?
Au ndio ile ikifika nusu unaacha?
Ah, no, hapana.
Unapiga lita 3.
Lita 3.
Na umeshai kujua maji yana faida gani mwilini?
Ah, maji ni afya mwilini kwa binadamu. Eh.
Na unajua ni maximum binadamu anatakiwa kunywa maji lita ngapi?
Mwenye kujiweza anaweza kunywa lita 5 kwa siku.
5. Kwa utaratibu ambao uko kwa kidaktari kiafya.
Yeah.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Nasolo.
Nasoro. Bwana mkubwa, mambo vipi?
Poa.
Msimsibe bwana Nasoro kiongozi. Unaitwa nani?
Muslih.
Nani?
Muslih.
Mushi.
Muslih.
Muzne. Aha. Wewe binafsi yako kwa siku unakunywa maji lita ngapi?
Ah, sijaweka maximum lakini haipungui lita 2.
Lita 2.
Eh,
Na ushai kujua, yani wewe kama binadamu yani, umeshai kugundua kwamba binadamu anatakiwa kunywa maji lita ngapi ile kitaalamu?
lita 3.
Lita 3.
Mm.
Safi kabisa. Haina noma mwanangu, kama ambavyo mwasikia ndugu zangu pande hizi hapa za Mkwajuni. Hayo ni machache ambayo yamezungumzwa, lakini naamini kila mtu ana mengi ya kuzungumza na kila mtu ana uelewa wake, au vipi bwana? Kuna mwenye kunywa lita 3, kuna mwenye kunywa ndoo ndogo, kuna mwenye kunywa kila design ya lita kwa kile ambacho anajisikia. So hata wewe ambao unanitazama, zingatia yale machache ambayo umeyasikia hapa kwamba bwana, kumbe maji yana faida haya na haya na haya na haya. Mimi binafsi yangu nakunywa maji nusu lita